Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini tukielekea huko katika ukanda wa Gaza, wapiganaji wa Kipalestina Hamas wamesema ikiwa Israel wanataka kuteka mji wa Gaza, basi watahakikisha wanawaua mateka wao wote waliosalia. Hamas imeionya kuwa iwapo jeshi la Israel litatekeleza mpango wake wa kuteka mji wa Gaza, maisha ya kila mateka huko yatakuwa hatarini. Hamas imesema kuwa mateka katika mji wa Gaza wako katika kiwango sawa cha hatari kama jeshi la Israel huko. Kundi hilo pia limesema litajaribu kuwalinda mateka waliosalia kwa kadri inavyowezekana. Hamas imetoa onyo hilo baada ya jeshi la Israel kutangaza Gaza kuwa eneo la kivita na kutaka kuiteka Gaza. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitangaza kwamba hadi sasa wanamiliki eneo la Gaza karibia asilimia 75. Hata hivyo, moja kati ya mateka Alan Weiss mwenye umri wa miaka 56 anaaminika kuuawa katika mashambulizi ya Oktoba 7 na wa pili bado hajatambuliwa. Jeshi la Israel limesema lilipata mwili wa Ilan Weiss wakati wa operesheni huko Gaza. Aliuawa katika shambulio la Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Shambulio hilo liliua watu 1200 na Hamas walichukua mateka 251 kisha Israel ilianzisha vita vya kila namna dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza ambayo bado inaendelea hadi leo. Kulingana na takwimu za mamlaka ya afya katika eneo hilo, zaidi ya Wapalestina 63,000 wameuawa katika mzozo huo tangu wakati huo. Ilan Weiss aliuawa katika shambulizi la Hamas la Oktoba 7 katika makazi ya Wayahudi ya Kibutz na mwili wake ukahamishwa kupelekwa Gaza. Kadhalika, Hamas imeipongeza Uturuki kwa kufunga anga yake kwa ndege kuruka kuelekea Israel, lakini pia kufunga eneo la bahari kwamba hakuna meli zitakazoruhusiwa kutoka Israel kuelekea maeneo mengine kupitia Uturuki. Hamas imezitaja hatua hizo kuwa zinadhihirisha msimamo imara dhidi ya mauaji ya kimbari yanayoendeshwa na Israel dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza. Hamas pia imesema kwamba hiyo ni hatua njema ambayo pia itaweza kusaidia Israel kuachana na mpango wa mauaji. Lakini pia Hamas inaamini kwamba mpango wa kuiteka Gaza utasababisha kuuawa kwa mateka wote. Na hata hivyo, kumekuwa na vikao ambavyo vinaendelea huko katika Israel ambapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaamini mpango huu utaweza kufanikiwa na mateka wao watakuwa salama, licha ya Eyal Zamir, mkuu wa majeshi, kuonya mara kadhaa kwamba mpango huu utasababisha mateka wao kuuawa kutokana na kile ambacho wanakifanya katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Hamas. Wanasema kwamba hatari ya mateka itakuwa kubwa mno ikiwa Israel itaamua kuteka mji wa Gaza. Hata hivyo, watu wengi katika Gaza, hasa katika eneo la Gaza City, wanaonekana kuhama mji huo, baadhi wakisema kwamba hawataondoka, watafia katika nchi yao. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari zetu hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.